Biashara ya mitandao almaarufu cyber café. Hatua hii imefanikishwa baada ya serikali ya kaunti hiyo kusajili zaidi ya mikahawa 100 ya mitandao ikilinganishwa na mwaka 2014. Aidha, vijana wengi wamejitosa kwenye biashara hiyo kama njia mojawapo ya kujichumia riziki. Tupate taarifa hiyo.
Wanjiku, Benson Kungu na John Kamau ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nakuru ambao wamefaidika na biashara ya maeneo ya mitandao almaarufu cyber café. Grace Wanjiku, mwanafunzi katika chuo kikuu humu nchini, anapendelea kutumia mtandao kwa kazi zake kwani inamsaidia kupatana na marafiki, jamaa na kutafuta ajira.
I usually come to the cyber to get online services, especially the government ones that they're not really efficient when you use your phone, a smartphone. But I prefer coming to the cyber, one because you'll be less distracted here by the apps actually, and you get adequate assistance from the people who work here. And it's broad actually when you use cyber compared to using your phone. I have a smartphone, but I really prefer doing my services here at a cyber because one, you get some assistance, and then it's cost effective actually, it's economical, and it's really convenient rather than using your phone.
Kulingana na Stella Muthoni, biashara hii ya maeneo ya mitandao imevuma mno kwa sababu ya kuongezeka kwa ada za mitandao kwenye simu za rununu.
Natumia apps zenye hata siwezi kuaccess kwa simu, naweza hapa kwa kompyuta. I prefer using cyber compared to smartphone. Juu hapa kwa cyber I'm focused with what I'm doing, si kama kwa simu. Unaweza kuwa distracted by some apps like WhatsApp, chatting, Facebook, Instagram. So hapa kwa cyber ni kufocus na kazi yenye imekuleta hapa.
John Kamau ambaye ni mfanyabiashara wa cyber cafe katika kaunti hiyo anadai kuwa mapato ya biashara yake yameongezeka maradufu kwani vijana wengi wanatumia fursa hiyo kupata ujuzi katika soko la hisa na kutoa ujuzi kuhusu sarafu za kidijitali.
Okay, kwa majina mimi naitwa Benson Ogutu. Mimi ni mteja wa Ben hapa. Huwa anakuja kwa sababu hapa ananitengenezea marisiti zangu, stika zangu za kazi. Nikitaka kufanya kufile returns naleta hapa hivi. Pia nakuja kwa M-Pesa anafanyia M-Pesa services. Kwa hakika cyber ni nzuri kwa sababu unakuta watu wengi hawana makompyuta kwa manyumba zao. Kuna zile vitu huwezi fanya kwa simu, huwezi print documents. Sasa unakuja kwa cyber hapa unaprintiwa na ni cheaper na ni very efficient and very fast.
Kielezea jinsi ambavyo kunawiri kwa mitandao kumewezesha vijana kuboresha maisha yao, Benson Kungu anasema kuwa vijana wanaopenda kutumia mitandao ya kidijitali hufaidika kwani imewawezesha kuboresha uzoefu wa uundaji wa tovuti za kibiashara na za kibinafsi.
I've been doing printing. I have my customer here. I also have my student here with me. Juu nimekuwa nikifunza computer, nimekuwa nikiprint vitu kama stickers, and I'm proud of my customer because wamekuwa wakikuja day and day, and so far so good.
Lydia Mweri, Look Up TV.
Na kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko, tunarudi na